Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari moja Tanzania.
Si ndio? Lakini bado anakumbana na fatiki, kitu ambacho siamini kama mwalimu ni jukumu lake pia hilo kwenda kuwatengenezea hiyo. Naamini wanapitia kipindi kigumu ambacho pengine baada ya muda wanaweza wakakaa sawa na wakaanza pia kuweza kupata matokeo. Lakini pia mashabiki wanatakiwa kukumbuka kwamba hawa ni wachezaji wao ambao wameperform katika misimu mitatu kwa ubora ambao wao walikuwa wanaridhika nao, kwa sababu ukiwatizama Young Africans kwenye misimu mitatu walikuwa wapotezi zaidi ya mechi mbili, yaani wanamaliza msimu wakiwa wamepoteza mechi mbili ama mechi moja, lakini kwa msimu huu kidogo mambo yamekuwa tofauti. Tupo kwenye duru la kwanza, Young Africans tayari ishapoteza michezo miwili, si ndio? Na kwa mpinzani ambaye huwezi ukatarajia, kwa sababu mwanzo tulikuwa tuna expect kwamba anaweza akapoteza kwa Ihefu ambayo imekuja imebadilishwa jina imekuwa Singida, ambao mchezo wa kwanza walicheza Yanga wameshinda, labda pengine Tabora labda wamekuja kuwa Ihefu wengine dhidi ya Yanga. Kwa hiyo wamecheza mechi na Azam wamepoteza, wamekuja kucheza pia na Tabora pia nao wamekuja kufanyaje? Wamekuja kupoteza. Bado ana mechi ambazo ukiziangalia Young Africans watakiwa kuweza kufanya bora. Wana mzunguko wa pili, hawajacheza na Simba, hawajacheza na Azam, hawajacheza pia na Singida, si ndio? What if kwenye hizi mechi tatu wanaweza wakashinda? Kwa hiyo hilo ndo swali ambalo pengine wakiangalia kwamba msimu huu mpaka sasa hivi kwenye duru la kwanza tushapoteza mechi mbili, lazima wawe na pressure kwamba waone pengine mwalimu hana kitu bora kingine cha ziada ambacho anaweza akafanyaje, anaweza akawaofa. Manchester City wamepoteza michezo minne, lakini hauwezi ukasikia mashabiki wakishinikiza pressure kwa upande wa mwalimu. Wanajua ni mpira, lakini wakiangalia pia kiufundi kwamba pengine inawezekana wakawa na deserve kupata matokeo kwa sababu key players wao kwenye upande wa timu hawapo. Wachezaji wanafatiki, lakini wachezaji muhimu pia hawapo kwenye upande wa kikosi, wanakumbana nini na injury. Hauwezi ukamlaumu Gamondi kwenye game ya juzi. Unawakosa wachezaji wanne kwenye eneo la ulinzi, unatarajia matokeo ya aina gani? Kwenye backline of course Mwamnyeto ni aina ya wachezaji bora ambao wameperform kwa misimu mitatu, yani hili halina doubt, si ndio? Lakini tukija kwa msimu huu performance pia imepungua kwa asilimia kubwa. Yani unamweka vipi Mwamnyeto acheze na Khalid Aucho kwenye eneo la central defender afu ukatarajia kwamba timu itakuwa ina matokeo bora? Na unakutana na washambuliaji wa aina gani? Kuna Yacouba Sogne, kuna Makambo, wanaweza wakakuacha salama, kitu ambacho kilichokuja kutokea kwenye mechi yao ya mwisho.